Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Simba amepata pointi 3 muhimu katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambapo ameifunga timu ya Mashujaa kutoka kule Kigoma, mchezo uliotamatika kwa bao 2-0. Magoli ya Clatous Chota Chama yameipa faida ya pointi 3 muhimu na kuendelea kupunguza ile gap ambalo anadaiwa na watani wake wa jadi, kwa maana ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo ipo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Katika mchezo huo kumetokea matukio mengi ya kustaajabisha. Tumeona tukio la offside, Chama akinyimwa goli halali ambapo mwamuzi aliamua kuwa ni offside. Lineman wa kulia alishindwa kutafsiri vizuri sheria na kuamuru kwamba ile ni offside, jambo ambalo alikuwa sio sahihi kwa maana Chama hakuwa ameotea kwenye eneo la kuotea, hivyo mwamuzi aliamua ni offside, jambo ambalo alikuwa sahihi. Lakini pia tukio lingine la kustaajabisha na lililogonga vichwa kwenye mitandao ya kijamii ni tukio la ulozi, tukio la ushirikina ambapo mashabiki wawili walionekana wakifukua vitu katika lango la Mashujaa, hivyo kuashiria imani za kishirikina. Waliingia hadi langoni mchezo ukiwa unaendelea na kuweza kufukua vitu wakiashiria ni imani za kishirikina ambazo zimefanyika na Simba kutokupata bao la mapema kama ilivyozoeleka. Jemedari Saidi anasema ulozi time man. Sema hii nchi kwa ulozi imeshindikana aisee. Ha, yani mpaka mashabiki wanaamini katika ulozi kuliko wachezaji wao. Sasa hiki ndo nini? Bahati mbaya sana inawezekana Simba mechi zake nyingi zina matukio ya ulozi sana kuliko wengine. Nadhani muda umefika kwa viongozi kukataa ulozi kuhusishwa na timu yao. This is shame. Timu iliyo 10 bora Afrika kila siku kwenye zao zinahusishwa na ulozi. Ni aibu I say. Basi tu kuna wakati mashabiki wa Simba walikuwa wanaisema Yanga kwamba inaloga sana. Siku hizi wao mashabiki wameamua kuingia kazini wenyewe. Tutaendelea kuambiwa na rais wa CAF kwamba timu inacheza vizuri kuliko Mamelodi, lakini ukweli tunaujua I say. Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Vitendo vya shirikina vimeshika kasi katika ligi yetu. Huenda hasa TFF na adhabu wanazozitoa ni adhabu ndogo, kwa maana faini ya milioni 1 timu inaweza ikalipa, hivyo adhabu ni ndogo. Hivyo wangekaa wakatoa adhabu kali kuliko hata hiyo, basi huenda hata hivi vitendo vingepungua, jambo ambalo linarudisha soka letu nyuma. Ulinzi wa golikipa uko wapi? Shabiki wanaingia hadi wanaingia langoni na kuweza kufukua vitu wakiashiria ni imani za kishirikina. Mambo ya ovyo katika soka letu la Tanzania na ligi yetu pendwa ya NBC. Hivyo shirikisho la mpira Tanzania TFF anatakiwa kuongeza adhabu, hata ikiwezekana kukatwa point 3 katika michezo ambayo itakuwa inaendelea na watu ambao watakuwa wanafanya vitendo kama hivi. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.